Wasaa mwingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni MC Jadu. Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na New Turkey Furniture. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Mpenja Barber Shop ni saluni bora kuhakikisha ya kwamba inakupa muonekano bomba kabisa. Na kwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Ayubu Kaweya, lakini huyu ni rais wa tawi la Simba la kamati ya Roho Mbaya. Ilipo Simba na wao wapo, lakini sasa nje ya nchi huko kidogo naona mara hii wameachwa. Tunazungumza naye hapa aweze kutuambia mtazamo wao ukoje kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya Wydad ambao utapigwa tarehe 9 mwezi wa 12 2023. Ayubu Kaweya, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mambo bulbul.
Ball ball.
Umechangamka, yani nimeipenda hiyo. Umefanya mazoezi sana asubuhi.
Kila siku lazima nipashe kidogo, napiga push up kama 100 hivi, afu ndo mambo mengine yanaendelea.
Mimi Ayubu unaenda?
Naenda hata nikimaliza sasa hivi nikumpigie mfano uone fresh. Najilinda afya yangu mwenyewe.
Sija interview kafia hapa hapa bwana ndugu yangu.
Naweza, niko fresh yani.
Sawa, Ayubu, tuambie kuhusiana na mtazamo wako wa mchezo ukoje, maana kila mmoja anazungumza la kwake. Tukiangalia pale mko nafasi ya tatu, michezo miwili yote mmetoa sare, mna alama mbili tu.
Kwanza kwa mechi ilivyo, mimi naona tunaenda kufufukia huko Morocco, Marrakesh. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi. Nikiangalia Simba toka amekuja mwalimu mpya, ni kipindi kifupi sana, lakini the way tulivyocheza wakati tuko Botswana, naona matumaini makubwa kwa mechi ya kesho. Alafu kesho ni 9 Disemba, ni siku ya Tanzania kufanya yao. Basi ndo Simba ni siku ya neema kesho. Kwa hiyo Simba tunaenda kuanza nayo kule kule Morocco. Kwa hiyo wana Simba wote kesho mdadi wetu unarudi upya, tunaanza mwanzo. Naiona Simba inaenda kushinda kwa sababu naangalia fomu yetu kwa sasa hivi tulivyo na wale wenzetu wanavyokwenda mienendo wao. Sisi tuna prove, wao wanazidi ku drop kidogo, kuna sehemu tunapishana nao. Lakini
Mnapishana nao wapi? Wana drop wapi tena jamani?
we leo hii Wydad ya kupigwa na timu kama Jwaneng Galaxy mjini Morocco, unaona kabisa ni kitu cha kufeli.
So wamejipanga?
Ya wamejipanga, lakini angalia, hebu angalia wale Simba walivyocheza kule Botswana na wale Giants. Utazani sisi ndo tulikuwa Benjamin Mkapa, alafu wale Giants ndo walikuwa wageni. Kumbe wao ndo walikuwa
Kwanza timu unahitaji Kaweya, mbona sielewi inaitwaje ile?
Sima kilikili Jwaneng Galaxy.
Bwana Jwaneng Galaxy, mbona hivyo?
Ndo wao wao. Sawa sawa na teacher ile, kuna teacher inaanzaga mwingine anaua juu kwa juu. Lakini kubwa ni Jwaneng Galaxy, ndo wao wao.
Sawa, kwa kusema kwamba kocha Abdelhak Benchikha amekaa na timu kwa muda mfupi, lakini kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy akaweza kutoa suluhu, mkaambulia alama moja. Wengi wamekuwa na matumaini makubwa sana na yeye, lakini pia katika huu mchezo ambao mnakwenda kukutana na Wydad katika uwanja ambao ni tunasema una faida kwa timu zote mbili kwa sababu ni uwanja ambao uko neutral, tofauti na ule Mohamed wa tano ambao wengi walikuwa wanajua ukienda pale Wydad yuko nyumbani kwake tena mambo yanakuwa ndivyo sivyo, lakini kikanuni Wydad wako nyumbani. Matumaini yako wewe yakoje, lakini pia kwa kocha, kwa namna ambavyo umemtizama ndani ya muda mfupi?
Kocha kwanza nimemtizama kwa ndani ya muda mfupi, bonge la kocha. Kwa sababu walivyoibadilisha timu imekuwa ina commitment, inacheza kitimu. Unaona wanacheza kwa kushambulia, wanacheza kwa kudefense vizuri, yani teamwork unaiona wachezaji wanacheza teamwork. Bado kitu kimoja tu kule mbele, na hii ni ya wachezaji wenyewe, wakina G Bareke na wenzie pale mbele inabidi wawe na umakini mkubwa sana. Yani haiwezekani tu create chance 4 3 alafu nyie zote mkazifanyia masiara. Kwa mfano kuna chance moja alipata Jim Bareke wakati tuko Botswana. Alikaa na mpira kama sekunde 4 5 ndani ya 6, yani akawa haelewi afunge au atoe pasi, na kati kama yeye striker ambaye anategemewa na kwa muda ule, maana zilikuwa dakika zimekwenda, na kwa namna game ilivyokuwa wale jamaa walikuwa wanafunga block sana, itakiwa pale afanye maamuzi ya kiume sana yani. Maana yake alikuwa wazo la kwanza angalie namna gani ya kuweza kumpeleka ule mpira kwenye goli. Kwa hiyo eneo la mbele ndo eneo naona kidogo bado lina utata utata, yani finishing ile mpira kuweka kambani. Ndo kidogo naona bado kuna utata. Na hii wachezaji hebu wakiwa pale mbele kwenye boksi, hebu wawe na akili nyingi kama Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka mimi namkubali sana. Akiwa kwenye boksi hafanyi masiala.
Yaani anajua kabisa Simba wanataka nini muda huu na hii chance ndio imekuja, golden chance, basi anaifanya vile vile. Kwa hiyo Jean Baleke angetulia, ile nafasi ilikuwa anawapa Simba goli moja na tungeshinda goli moja siku hiyo. Mchezo wa kesho na Wydad, Mohamed wa tano, mechi iliyopita ilikuwa kama maka ile mechi kawa kuna mama alivaa mashallah kama wewe, alikuwa muda wote anaomba dua kuanzia dakika 70 mpaka mechi inakuja kuisha. Yule mama alikuwa anaomba dua, tuliwapelekea moto, tuliwatafuta. Wakati huo tuna timu ya kawaida tu. Nakumbuka nambari 6 alikuwa Edward Erasto Nyoni. Mtu ambaye alikuwa ni sio namba yake kwanza kiasili, alafu ni maji ya jioni, lakini aliweza kukimbia wakina Yaya Jablane wale, aliweza kukimbizana nao vizuri tu. Sasa na midfield la Kafu, nikisema midfield la Kafu ni Ngoma huyo.
Fabrice Ngoma sasa hivi ana bridge kichwani.
Ana ubingwa wa Kafu. Ana ubingwa wa Kafu. Ni kawaida wa Kongo hiyo. Yaani Mkongo kusuka kuweka bleach ni kawaida yao. Yaani ukimshangaa inabidi yeye ndo akushangae wewe. Ni kawaida wa Kongomani. Kwa hiyo Ngoma ni midfield ya Kafu ile. Anaenda kupambana kina Yaya Jablane akili akipangwa na Mzamiru, aidha Kanuti. Naiona kabisa bato ya Simba kwa kesho inaenda kuwa nzuri na tunashinda na tutaamsha matumaini ya wanasimba wote ambao yalikuwa yamepotea kwa mwezi uliopita. Kwa sababu mwezi uliopita wanasimba walikuwa wamepoteza matumaini, kesho yanaenda kurudi upya. Na sisi ndo mashindano yetu haya. Kuna watu wamejaribu jaribu wameona ugumu wake saizi. Sasa hivi kumbe wanaona aisee, kumbe Simba tukisema okay ishia robo. Sasa hivi hawatarudia hiyo kauli.
Kwamba haitosemwa tena.
Wameona huku sio lele mama. Huku kila mtu akuja na akili zake timamu, na Simba mkubwa kwenye haya mashindano akifika, toka tumeanza kuingia makundi lazima twende robo. Toka tukiingia makundi lazima twende robo. Tulikuwa tunashindwa kungamua kwenda nusu. Mwaka huu tunangamua. Nusu tunaenda.
Umekuwa umejiamini sana Ayubu Kaweya hapo. Nini siri ya wewe kujiamini sana ulichokiona kwenye kikosi chako?
Nilichokiona timu yangu imebadilika mfumo mzima wa kiuchezaji. Yaani unaona watu ambao kuna kitu wakitafuta wako serious, tofauti na miezi miwili nyuma. Yani timu ilikuwa haieleweki, ilikuwa chagla baga, ikicheza Simba unaiangalia uko ndani, unaiangalia hii ndo Simba yangu kweli, unanyuti tu utafanyaje? Lakini kiukweli sasa hivi mabadiliko yanaonekana, timu inacheza iko serious. Mechi ya juzi sidhani kama kuna mwana Simba kalalamika, tumekosa tu bahati ya kuingiza mpira golini, lakini mechi nzima tuliishika kiuchezaji, ball possession, sijui nini, kila kitu, takwimu za kimchezo zilikuwa upande wetu. Takwimu ya sisi kupata goli tu ndio itukataa. Kwa wana Simba wasiwe na wasiwasi. Sisi ndo wamba wa Champions League na tunaendelea kuwadhihirishia Watanzania kwamba sisi ni wamba na kesho tunafanya maajabu Morocco.
Unasema kwamba mnafanya maajabu Morocco, na umewazungumzia hapo ukasema kwamba kuna wale ambao kwa wanawaimba lakini wao sasa hivi na wao tia maji tia maji. Nini ambacho sasa unakitizama hapo?
Waliokuwa wanatuimba si ni wenzetu, watani zetu. Unajua hawa walijua mashindano laini. Mechi yao ya kwanza walichukua 3 miguu ya bajaji 3-0. Walikuwa wamelewa walivyoifunga 5 Simba, walikuwa wamelewa. Kwa wamefika kule Algeria wamelewa, wanaiwaza Simba, wanafunga 5, wanaingia uwanjani bado wazikumbuka 5, wakaja kustukizwa 3 zile. Kwa hivyo ni watu ambao wao ni kama new kama shuleni kule unaitaga form juka, yani unakuta huko form 3, kwa hiyo akija mtu kama Yanga unamuita new kama. Kwa hiyo wakaze, mimi nawasiki Tanzania wakaze, lakini kiusimba na Yanga wafe, na wakifa na ndo mashindano ya klabu bingwa na hii ndo Champions League, sio kule shirikisho. Kwa hivyo mimi nawaona ndugu zetu mwaka huu wajitahidi wasio washike hata mkia, angalau hata wawe wa pili kutoka mwisho, wahueni kidogo, itawapa mwanga hata next season wataweza waka improve kidogo.
Lakini wewe kiupande wako unaona kabisa robo finali hii hapa unatinga.
Mimi kwanza nimezoea kwenda robo finali, alafu na ilivyo mechi zetu zilivyokaa, mimi nina pointi 2 of course. Mpaka sasa hivi nikilinganisha na msimu mwaka jana, msimu uliopita, manake ina maana mwaka huu nimefanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa nini? Kama saizi mwaka jana nilikuwa nina pointi 0.000 kama alivyo Wydad size. Lakini nikaenda nikapiga watu, nikapiga watu, nikaenda kufuzu robo finali. Mechi ya mwisho kachukua mtu 7G. Kapigwa mtu 7 kwenye mechi za Champions League hatua ya group stage. Mimi nashangaa na hatujaweka bango wala hatujashangilia. Kapigwa Oloya.
Oroya.
Maka angalia tumempiga Oloya. Oloya ana tabia kuingia makundi karibia miaka 7 mfululizo. Kwa hiyo tumempiga mwamba, Alichukua 7 na pale tungetulia zilikuwa 10. Kwa hiyo mimi haya mashindano wala sina mashaka nayo, na mpaka sasa hivi wana Simba tunawatoa hofu. Mwalimu wetu alokuja na commitment ya wachezaji ambao wanatuonesha kwa sasa hivi, nafikiri na viongozi wetu na uhakika kwa sasa hivi dhamira yetu inakwenda kufanyika vizuri. Kwa hiyo sina shaka kabisa na mechi ya kesho.
Sawa, hii inakuwa inawafariji kiasi gani wana Simba ambapo mnaona kocha mgeni amefika pale, lakini mwisho wa siku yuko katika kile kinyang'anyiro cha makocha watatu wanaowania tuzo ya kuwa kocha bora wa Afrika.
Kwanza haitufariji tu sisi wachezaji wa mashabiki peke yetu. Wao wenyewe wachezaji wa Simba inatakiwa wajue kabisa sisi tuna mwalimu wa grade A hapa Afrika. Kwa sababu ndo mwalimu pekee aliyojitokeza kwenye upande wa vilabu. Wale waliobaki ni walimu wa national teams. Kuna mwalimu ule wa Morocco kafika sijui nusu final club bingwa nini kombe la dunia. Alafu yupo yule akachukua ubingwa wa AFCON kocha wa Senegal. Kwa hiyo wale makocha wawili ni makocha wa national teams. Lakini as a clubs ni kocha wa Simba Benchika, maana yake ndo mwamba huyo. Ina maana hamna cha nani wala cha nani wala cha nani, Benchika mwamba. Kwa hiyo wachezaji wana mwalimu mzuri wa grade la juu kabisa. Kwa hiyo ni wajibu wao wenyewe kujitoa kwa moyo, kutoa jasho lao lote kuweza kumfurahisha mwalimu, na mwalimu kaja anawatizama. Kwa hiyo na vile vile ukicheza kimasiala mwalimu anapeleka jina, usajili dogo unakuja hapa, kuna usajili mkubwa anakupiga parancha. Kwa hiyo mwalimu kama yule anapenda kufanya kazi na watu wenye commitment, na maana wachezaji lazima mjitume, mjitoe. Kwa sababu unaangalia mwalimu mwaka huu ana makombe mawili. Ana kombe la Maluza lile la shirikisho, alafu ana la Maluza, kombe la shirikisho la Maluza
La nini? Ulinichanganyia hapo.
La Maluza lile, kwa sababu lile kuna watu walifeli klabu bingwa wakaenda kule. Wale Maluza waliofeli ndo wakaenda kule.
Jamani.
Kwa hiyo ni
Mwenzako akafika fainali.
finali sio kitu, mwenzio kachukua ndoo. Kwa hiyo kachukua kombe hilo
Kikanuni lakini liko.
ndo kachukua na kanuni yeye pia kafanya vizuri kuliko yeye, kwa sababu yeye kwako kaja kakupiga nyingi, wewe kwake ume kimoja. Kwa hiyo yeye ni mwamba, yeye kaja kwako amekubiti zaidi, wewe umeshindwa. Kwa hiyo yule ni mwamba. Ana kombe la Super Cup ambao anacheza bingwa wa kombe la shirikisho na bingwa wa kombe la Champions League. Kacheza na National Ahly kafa. National Ahly hii kafa, kachukua kombe. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa. Kwa hiyo wana Simba sisi tuna matumaini makubwa na ni wachezaji tu hapa wajipambanue. Naamini hata kwenye vikao vyao wanakaa na makapteni wao nini, bwana sasa hivi tupige show show. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na show show nimeiona juzi na Jwaneng Galaxy. Show ilikuwa show show.
Mapema yote hiyo.
Kitu kizuri akisubiri muda. Kitu kizuri wakijisubiri muda sana kujielezea kama chenyewe kizuri. Unakiangalia kwa macho, matendo yake unajua hichi ni kitu kizuri.
Nimeona semaji bwana anasema jamani, wana Simba wenzangu, kwa hiki nilichokiona mazoezini kwa Benchika, yani makubwa, anakuja anasema kwamba hajawahi yani kuona kocha namna hiyo. Jamani, mapema mjue wana Simba.
Nafikiri usemi wake umejidhihirisha siku chache baadaye, na maanisha toka amesema hivyo, Kafu nao wakaja kumdhibitishia wakamweka Benchika tatu bora ya ukocha bora wa Afrika. Kwa hivyo alivyosema ni sahihi. Kwa hiyo semaji letu katuambia kitu sahihi na sisi tumedhihirisha. Kafu wamekaa huko wamesema national team mbili hizi walimu wao ndo bora kwenye vilabu ni mmoja tu Benchika. Kwa hiyo yuko sahihi na sisi tunaunga mkono na tuna imani kweli itakuwa vizuri zaidi.
Unaamini maneno yake aendelee kuhamasisha au apumzike kama Mbagala alivyomwambia?
Kwanza katika wasemaji naomba nimpongeze kabisa Ahmed Ally, amefanya kazi ya ziada sana, hasa huu mwezi mmoja ambao tumepitia wakati mgumu. Oye, hata mimi naona hata interview na mimi hujapiga, si unakumbuka?
Zile 5G. Si mnakimbia?
Sikukimbia kwa sababu unajua wanasema ukiwa na hasira sana usifanye maamuzi, na ukiwa na furaha sana usifanye maamuzi. Mimi huwa naheshimu hicho kitu, no, basi nabaki na tu, si basi tu. Unajua asilimia ya mashabiki, 90% ya mashabiki wa mpira wa nchi hii walikuwa hawajawahi kuiona Simba inafungwa goli nyingi na Yanga. Mimi nakupa homework wewe na wachambuzi wote, waniambie ukiacha goli 5 za juzi, lini Simba iliwahi kufungwa hata angalau goli 3-2 au 3-1 na Yanga Afrika? Hakuna.
Ilikuwa akishinda ni 2-1, karibia miaka 90 nyuma huko ndo wamewahi kupata angalau ushindi wa goli 3. Kwa hiyo ilikuwa ile kama gari kalimetokea. Yaani ilitokea kama gari, ndio maana wenyewe wamechanganyikiwa mpaka kesho. Kwa hiyo hiyo kawaida sisi mbaize, sisi kuna 2000 tarehe 12 mwezi wa 7 2020 tuliwapiga bao 4, na siku ile kama Simba wangeamua ikuwa ni 10.
10. Sio mchezo.
Muulize Baraka Mpenja, alikuwa mshereheshaji, anakuambia huu ni mpira gani she? Ni mpira wa Kibrazili, sexy football. Yani alipagawa yeye mwenyewe. Tamani na yeye sasa aende chama amtilie moja auwe.
Kwa maana Mpenja alitamani naye aingie golini.
Alikuwa elewi, anauliza huu ni mpira wa aina gani huu? Napigwa mpira la wapi hili? La Kifaransa? La Kibrazili? Sexy football. Kaambia hapo kawapigia moja ile msikiti umeuzwa she. Unajua ile goli ilikuwaje? Piga nikupige, zimepigwa sambusa nyingi, kata kairudisha kati, John Bocco kaua, imeenda tena pembeni, imerudishwa Miquissone kaua. Ikaja sasa aokoe Shishimbi ndo iwe angalau sasa katika kuokoa ule mpira ukatua mbele ya Luis Jose Miquissone. Mpenja kumuona huyo mtu tukasema msikiti umeuzwa she. Kwa hiyo msikiti umeuzwa na Miquissone anaweka kamba ile, mpira ulikuwa mkubwa. Ukirudi nyuma tushai kuwafunga kama sio 2011 10 na ngapi hivi. Kabla hawajapigwa 5 walipigwa bao 4 na Simba 4-3. Magoli anafunga Musa Hassan Mgosi, anafunga goli 2, anafunga goli Uhuru Selemani Robinho wa Msimbazi Mambungu anafunga goli. Umeona goli la 4 anakuja kupiga Hilary Echesa midfield ya Kikenya dakika za nyongeza, ndo bao la 4 hilo. Kwa hiyo si hawa tumewazoea, tunawanyonga magoli yao walifunga chuji kwa piga nikupige. Goli la kwanza piga inarudi, piga sadaka lawe. Magoli mawili mengine alifunga Jason Tegete, moja ilikuwa la penalty. Kwa hiyo wakapigwa 4-3. Kwa hiyo si kuwapiga nyingi nyingi ya wananchi tumezoea. Wao ndio kikuwa kigeni kwa sababu mashabiki walioshuhudia Simba inafungwa goli nyingi na Yanga ni wazee ambao wana miaka 80 sasa hivi, wengine hata mpira wameacha kufuatilia, wakina mzee Mwika. Kwa hiyo waliobaki wote walikuwa hawajawahi kuona kitu kama hichi. Kwa hiyo ni kama gharika imetokea kwao. Kwa hiyo walikuwa wamelewa, wamechanganyikiwa. Kwa mimi ni mpira, kwa sababu mimi nimeshuhudia Yanga anachukua 4, anachukua 4 tena hizi 3-3 kama panado na mgonjwa wa malaria. Nimeshuhudia Yanga anapigwa 5 uwanja wa kule mpaka goli la upande wa kule tukailiita la Okwi, kwa sababu ile Okwi ilikuwa kidribble moja tu yuko kwenye box. Ilikuwa kidribble ya pili tu yuko kwenye box. Umeona? Kwa hiyo sisi tumewazoea, wao ndio walikuwa hawajazoea. Na mashabiki wa Simba ambao wamepata tabu na hizo tano za Yanga, mimi niwape pole. Na afu niwatie moyo, huu ni mchezo tu. Kama sisi tulikuwa tumezoea kuwapiga 4, 3, 5, basi na wao angalau wamepata 5, basi liwe funzo kwetu ili siku nyingine tunavyoingia na wao sasa isirudie kitu kama hichi. Yeah.
Kwa matumaini ni makubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Wydad, na mnasema kwamba katika michuano hii ligi ya mabingwa mpo sana wana Simba. Mara hii ya mwishi robo.
Yaani wao walotusindikiza hawa wanamalizia hizi mechi zilizobaki, maana lazima umalize hata kama umeshikamkia, yani inakulazimu ucheze umalizie ratiba. Wanatusindikiza, wataishia makundi hapa hapa na sisi tutaenda Yanga wataishia makundi, hawatoboi, na sisi tutaenda robo tulikozoea.
Kwamba Yanga au mtani wenu.
Na sasa mwaka huu sasa tunataka twende hiyo nusu. Tunataka twende hiyo nusu inaosumbuaga. Maana hapo tunazima kelele za robo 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 robo, walikuwa wanaona kazi rahisi. Sisi kwa mfano mechi waliocheza na Ahly juzi ndio ingekuwa Simba tunacheza mechi tunawania pointi kwenye hatua hizi, alikuwa anakufa. Game ilikuwa hizo, kuna kona wapiga mfululizo, hawana hata mtu wa kiongozi, basi bwana hii kona ya mwisho hebu piga heda wewe, hawana.
Kumbe
Kwa hiyo mimi nilikuwa naziona zile kuna kona walipiga nyingi nyingi, nikasema kabisa hapa ingekuwa Simba Sports namuona Sadio Kanouté kaogelea nyavuni, kama sio Kanuti midfield la kafu ngoma. Kama sio midfield la kafu basi beki kitasa Inonga Baka Varane. Walikuwa kwa hiyo hawako vizuri. Mwalimu wao akae nao chini waendelee kukua kama timu. Kwenye hii michuano bado wanakuwa tu wao. Sisi ni majianti na tunaendelea kuwaonesha giant, na kesho tunauwasha Morocco, tunaendelea vizuri na tutaenda robo, wala hamna tabu. Ila wao robo hawaioni, na ninawaambia hivi, ile onyewe robo, robo. Mmeona robo sio lele mama nyinyi. Wewe unacheza nyumbani kwako game una dominate, wewe unashinda kuchukua point 3. Sasa wewe umekosa point 3 zako nyumbani hapo. Unategemea ukapate wapi? Huyo wale MEDEAMA wenyewe walivyoshinda juzi, wanajua kabisa kibonde wetu waliobaki point wanazipigia za Yanga. Yaani wale MEDEAMA kila wakipiga calculation wanajua hapa Huyu hapa ndo underdog wa group, ndo ayetupa point. Medeama wajua kabisa kibondo yetu ndo kajileta, na leo shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Leo shughuli ipo, inabidi wacheze kwa tahadhari, wawe wana discipline, kwa sababu siku ile waliniudhi sana walivyoenda kucheza Algeria na ile timu RS Belouizdad walicheza bila discipline ya ulinzi, na wale jamaa niliwalaumu hawakuwa na discipline nayo ya kushinda.
Belouizdad Siara Belouizdad.
Wangeshinda walikuwa wanashinda 7 wale. Yanga walikuwa wanacheza bila discipline, yani wajiona ndo kama hivyo walienda wamelewa na zile 5. Kwa hiyo wakaenda
Kwa na matokeo ya 5 walizompiga Simba.
wakajua kama mnyama akachukua 5 huyo Belouizdad nani jina yenyewe alijulikani. Wakaenda kule wakachukua 3 miguu ya bajaja basi. Wakakaribishwa kwenye jamani, hii ndo klabu bingwa na haya ndo hatua ya makundi na hizi ndo show zake.
Sawa Kaweya, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ayoub Kaweya, huyo rais wa tawi la Simba kamati ya roho mbaya, na yeye tumeweza kuzungumza naye hapa. Michezo ndipo mahala pake. Mpenja TV tukikutana hapa basi inazungumzwa swala zima la soka hapo mpaka mambo yanakuwa ni bulbul. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni MC Jadu. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, Vijana Real Estate, kampuni bora kabisa ya kuuza viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza, ndo ambao wanatudhamini sisi Mpenja TV. Lakini pia kama unatafuta kampuni kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka nchi tofauti tofauti kuja hapa nchini Tanzania, basi usisite kuwaona Mapembe Cargo.